Zaburi 92, hebu tufungue Zaburi 92. 92:13. Hebu soma 92:13.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana
watastawi katika nyua za Mungu wetu.
watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa. 14.
14. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi,
Utomvu. Watakuwa na ubichi. Basi ishia hapo hapo. Watajaa utomvu, watakuwa na nini?
na ubichi.
Kuna mahali unaweza kawa pengine unaabudu lakini umepandwa. Umeelewa vizuri? Umesimikwa na Mungu mwenyewe, umekuwa imara mahali ulipo. Haleluya. Umekuwa imara mahali, umeimarika kila sehemu. Umeimarika kwenye utoaji, umeimarika kwenye utendaji wa kazi ya Mungu, umeimarika kwa kila nyanza kwenye kazi ya Mungu. Chochote kinachofanyika kanisani, na wewe upo katikati ya kundi hilo, waliopandwa kwenye nyumba ya Bwana. Kwa hiyo watu mnatakiwa mpandwe kwenye nyumba ya Bwana. Ni hatari sana. Tumekuwa na watu ambao tumewasalisha sala ya toba sasa hivi zaidi ya miaka 7-8. Hakika nataka nikwambie hivi, hana matunda kanisani. Naongea na watu mahali hapa. Hana matunda kanisani, hana matunda kanisani. Hajui kufyagia uwanja, hajui kupanga kiti, hajawahi kununua kiti, hajawahi kuleta sabuni, hajawahi kuleta sijui tishu, hajawahi hivyo, hana tunda lolote. Naongea na watu mahali hapa. Hana tunda lolote kanisani. Manake huyu mtu hajapandwa, hajapandikizwa na Mungu, ama yeye mwenyewe amekataa kupandikizwa na Mungu, lakini Mungu alikuwa yuko tayari kumpandikiza, kumpanda ili kusudi awe yupo katika ufalme wa Mungu. Sasa wakati fulani ni changamoto kidogo. Haleluya. Ni changamoto kidogo kwa watu wa namna hii, kwa sababu hatakuwa na faida ndani ya kanisa na hatakuwa na faida ndani ya ufalme wa nani? Hana faida ufalme wa Mungu. Wana wa Mungu, tunapokuwepo mahali hapa tunatakiwa kujumuika kwa kila kitu ili tuweze kupata matunda mbele za Mungu. Tena anasema baada ya hapo kupandwa, sasa watazaa matunda mpaka uzee. Manake baraka zitakufuata mpaka kwenye uzee wako, na baada yako baraka zitaanza na uzao wako. Haleluya. Baraka zitakufuata mpaka uzeeni kwako, zinakusindikiza mpaka unazeeka. Na baada ya hapo Mungu anaanza kukumbuka kizazi, kwa sababu Mungu ni Mungu wa agano. Yaani wewe ulivyoagana na Mungu kwa damu yake Yesu Kristo, Mungu huwa akitelekezi kizazi cha mwenye haki. Hawezi kukiacha, hata kama kiwe kahaba atamtoa huko. Ndio tabia ya Mungu. Mungu sio dhalimu. Si kama naongea na watu mahali hapa. Mungu sio dhalimu. Mungu ana tabia moja, baada yako anaanza kushughulika na kizazi chako. Ndio maana namwambia Ibrahimu, baada yako nitashughulika na Isaka, nitashughulika na kizazi chako chote. Anaondoka Isaka, Mungu anashughulika na Yakobo. Haleluya. Anaondoka Isaka, Mungu anashughulika na Yakobo. Sasa haitoshi tu kusema nimeokoka. Kuokoka ni kama mlango ambao unaingia, na ukishaingia sasa unakutana na utendaji wa kazi ya Mungu. Come on, naongea na watu mahali hapa. Wengine mna shingo ngumu. Unaongea alafu Jumapili, Jumatano muoni wala hamna chochote anachokifanya. Shingo ngumu, alafu nategemea mbaraka kwa Bwana. Hamna kitu kama hicho. Kama mmeshadanganywa na wale watumishi wa kuuziwa mafuta kwa pesa na maji kwa pesa, ukizani ndio unaenda kupata muujiza, alafu kaendelee na maisha yako yeyote yale ambayo unataka kuishi. Kama ni kunywa pombe, kama ni ukahaba, ukaendelee nayo bila wasiwasi eti mafuta ndio yamekubariki kitu ambacho pengine hakuna kitu kama hicho. Yesu hana taratibu za namna hiyo. Yesu anakutaka wewe umtumikie. Kuna muujiza unaweza kutokea, lakini sio kila siku muujiza. Yanatakiwa maisha. Maisha ya Yesu. Aliishi, hata yeye mwenyewe aliishi na familia na watu, maisha ya Yesu. Muujiza unaweza kutokea, Lakini sio kila siku nategemea muujiza. Ukiona leo kanisa hili halina muujiza, basi maji hakuna, unahamia kanisa lingine ambalo unasikia kuna chumvi. Wewe unakimbizaga na miujiza tu. Hakuna kitu kama hicho, wala huwezi kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na mtu mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Hebu weka makofi mazuri. Kila siku nakufundisha namna unavyoweza kuishi na Mungu. Tunaelewana vizuri? Mungu wangu akubariki. Mpe Yesu makofi tena.